Kwa habari za kijamii, burudani na michezo, sasa unaweza kuzipata kwa urahisi zaidi kupitia tovuti yetu ya pmtv.co.tz au pakua app ya PMTV kutoka Play Store na App Store sasa. PMTV, kiburudani zaidi.
Na endelea kucheza hivi sasa, ama endelea kupanga mikeka yako. Kama wewe ni bingwa wa kupanga mikeka hivi sasa, na kupa issue moja tu, Toyota IST inapiganiwa ama inagombaniwa kila baada ya wiki 5 kupitia Super Royal Sports ya PMBet, lakini pia unaondoka na kitita cha shilingi 500,000 kila unapoweka mkeka wako vizuri na kuweza kupata alama za juu, unaingia katika 30 bora katika wale 100 bora. Lakini ukiingia katika 30 bora una uwezo mkubwa kabisa kuweza kushindania Toyota IST ambayo inatoka kila baada ya wiki 5. Kama bado hujajisajili, lakini kama pia upo katika PMBet hivi sasa, eneo lenyewe ni kwenda tu katika website ambapo ni pmbet.co.tz. Unaweza kuweka mkeka wako na kupanga mechi zako ambazo una uhakika zitakupa ushindani ama zitakuweka katika mabingwa wa kupigania Toyota IST ambayo inatoka kila baada ya wiki 5. Lakini pia fedha zipo, kila wiki unakuwa unaondoka na mkwanja huo.
Viongozi wetu wa wafanyabiashara ambao tumeambatana hapa, mimi nihitimishe tu kwa kueleza moja ni kwamba sisi mawaziri na wataalamu wetu kwa niaba ya serikali tumekutana na wafanyabiashara kutoka Kariakoo, lakini pia kutoka viongozi wa wafanyabiashara kutoka Kariakoo na nchi nzima kwa ujumla, wakiongozwa na ndugu yetu Hamisi Lihimbe ambaye ni mwenyekiti wa wafanyabiashara kitaifa, lakini pia ndugu Martin Mbwana ambaye ni mwenyekiti wa wafanyabiashara Kariakoo, kujadili changamoto ambazo zilijitokeza ambazo zilielekea wafanyabiashara kutaka kufunga maduka yao katika maeneo matano. Kwanza walionyesha changamoto ya ukosefu wa nyaraka hususan bandarini ambayo inasababisha makadirio ya kodi ambayo sio sahihi. Lakini pili, changamoto ya ukokotoaji wa kiwango cha kodi ambacho wanalipa. Tatu, swala la uwepo wa machinga katika maduka ambayo wanauza, na swala la nne, swala la kamata kamata ambalo limekuwa likiendeshwa na wenzetu wa mamlaka ya mapato, na la mwisho walionyesha changamoto kwenye mswada wa sheria ya fedha kwa maana ya Finance Bill. Baada ya majadiliano ya kina tunakubaliana mambo yafuatayo. Sita moja, kuanzia tarehe 1 Julai mwaka 2024 wa Mamlaka ya Mapato Tanzania itapitia upya, itakuwa na mfumo mpya wa nyaraka ambao utatumika vizuri zaidi katika swala zima la kuhakikisha kwamba wafanyabiashara wanapata makadirio ni sahihi kwa maana ya mfumo wa stakabadhi pamoja na marisiti yake. Swala la pili, Mamlaka ya Mapato Tanzania inasitisha operations zake maarufu kama kamata kamata mpaka itakapokamilisha utaratibu huu ili kuweka mfumo mzuri zaidi wa kukusanya mapato na hususan katika swala zima la kupatikana kwa nyaraka. Kwa hilo linasitishwa katika kipindi hiki ambacho wanatengeneza mfumo wao wa nyaraka. Tatu, swala la ukokotoaji wa kodi ni swala la kisheria na sisi kama serikali tumelichukua, tuendelee kuliangalia ili kuboresha zaidi mfumo wa ukokotoaji wa kodi hususan katika makadirio pale bandarini. Swala la nne ni kuendelea kwa wapanga wa machinga kama ambavyo Mheshimiwa Rais aliagiza ili wakae katika maeneo sahihi ambao hayaingilii biashara za watu wenye maduka ili kila mtu aweze kufaidika. Wenye maduka wafanye biashara, lakini wamachinga pia wafanye biashara, lakini muhimu zaidi ni kwamba kila mtu anayefanya biashara katika eneo la Kariakoo aweze kulipa kodi ya serikali ili pawe na uwiano ambao unakubalika. Swala la tano ni tumewataarifu wenzetu kwamba mswada wa sheria ya fedha ya mwaka 2024 kwa maana ya Finance Bill haujapitishwa, na sasa upo katika majadiliano bungeni, lakini pia kamati yetu ya bunge ya budget imeita wananchi wote waweze kutoa maoni ikiwepo wenzetu wafanya biashara. Kwa hiyo tunawaalika yale maoni ambayo wanayo wayapeleke kwenye kamati ya bunge, na waheshimiwa wabunge watazingatia maoni yao kabla sheria hii haijapitishwa. Swala la sita, tumetoa taarifa kwamba ule mkutano, ile kamati ya Mheshimiwa Waziri Mkuu na mikutano mingine ambayo ilifanyika iliibua changamoto 41 ambazo zinawakabili wafanyabiashara wa Kariakoo na maeneo mengine. Na katika changamoto hizi Changamoto 35 zinahusu mambo ya utendaji, hayahusu mambo ya sheria wala sera, na changamoto 6 zinahusu sheria pamoja na sera mbalimbali, na zote hizi serikali inaendelea kuzifanyia kazi, na wenzetu wafanyabiashara pamoja na viongozi wao watapata nafasi, watapitishwa kwenye changamoto moja baada ya nyingine jinsi ambavyo zimeshughulikiwa. Lakini kwa mfano mmoja niwaambie, ile walikuwa wametaka kwamba tuanze kutambua bidhaa 8 kama mfano wa kuweza namna ya kukokotoa kodi, na serikali imekubali na bidhaa zimeshatambuliwa na wenzetu TRA wataanza kuzitekeleza. Kwa hiyo niweke wazi kwamba serikali inazifanyia kazi zile changamoto zote ambazo mkutano wa Mheshimiwa Waziri Mkuu na zingine ziliibuliwa, ambazo ni za kisheria na kiutendaji. Maeneo ya mwisho ya jumla, moja ni kwamba serikali itaendelea kuweka mazingira bora ya kufanya biashara hapa nchini ili tuhakikishie nia ya dhati kabisa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwamba serikali yake imejipambanua wazi wazi kuendelea kuweka mazingira bora ya biashara na uwekezaji hapa nchini. Swala la pili, nafasi ya Kariakoo katika biashara za Tanzania, sisi kama serikali tunaendelea kuitambua ni nafasi muhimu sana, na TRA wameelekezwa waendelee kuwa karibu na wafanyabiashara, na wafanyabiashara na TRA waendelee kuilinda hadhi ya Kariakoo kama kitovu muhimu cha biashara hapa Tanzania, na sisi kama serikali tutaendelea kukiweka katika muktadha huo. Na la mwisho, tumekubaliana kuendelea kuimarisha utoaji wa elimu na kuboresha mawasiliano hususan kati ya viongozi wa Mamlaka ya Mapato Tanzania pamoja na wafanyabiashara. Na sisi kwa upande wa serikali, pale ambapo kuna changamoto za kisheria na kisera, tutakuwa wepesi kuzishughulikia. Lengo ni kuona kwamba kunakuwa na mahusiano mazuri kati ya sisi serikali na wafanyabiashara, ili wafanyabiashara walipe kodi wakiwa na furaha, na sisi tuhudumia wananchi wetu kwa kutumia kodi zao tukiwa na furaha. Baada ya muhtasari huo, na kiarisha kikao hiki hadi pale ambapo tutaitana tena. Nawashukuru sana.